Hapa hivi ni Takid Master mwenyewe. So kama kawa watu wanajua maana ya Takid Master, na hii ni familia kubwa. So hii hapa hivi leo tunataka kujitayarisha tuende Brackenhurst, tuko Tigoni, at least kupiga ka show, vijana wanaenda kuchapa show huko. So mi ka budao pia napeleka huko, na saizi nimetulia hapa na mjukuu mwenyewe anaitwa Devon. Devon Shia. Sasa hapa hivi huyo ni mjukuu. Hii familia juu ya maana ya martial arts, unapata watu wote wanaitwa majina za Kichina kwa nyumba bigi, nyumba ndogo, watu wanaitwa majina za Kigermany na American names kulingana kutokana na mabeshte wangu wale wenye nimekuwa nikiwatrainisha ka clients wangu. So first born wa hii nyumba anaitwa Xavier Lee, wa pili anaitwa Sung Park, wa tatu anaitwa Ting Yang Takid, Takid Junior. Alafu tuko na ule mwenye anaitwa Milka Kanchi, ndio huyo Kanchi hapo, ndiye the only daughter wa family, Milka Kanchi. So unacheki Kanchi ndiye the only daughter kwa nyumba ya Takid Master. Kwa vijana saba, yeye ndiye msichana pekee. Vijana saba, msichana moja, na mjukuu pia hapa ni kijana, nyumba ya vijana mandume tupo hapa hivi. Then mjukuu nishawaambia anaitwa Devon Shia. Hapa kuna majina za eti oho kikabila ama nini, ni majina kulingana majina vile iko. Tusikuwe na ile tabia, na ndio maana pia niliambia wasee vile walikuwa naona Takid amemari, Takid ako na mawaifu wawili. Niliwaambia vizuri, mi yangu haina ukabila. Kabila yangu mi ni Takid Mkenya. Waifu wangu mkubwa ni Mkisii, mdogo ni Mkikuyu kutoka Kiambu. So nimemix hivyo pia, nimechapilia hivyo juu. Alafu naenda unapata pia huyo wife mkubwa Mkisii ni Mkristo, mdogo Mkikuyu ni Muislamu. Kwa hivyo dini nimechapa zote ndani, mix. Alafu ukirudi pia kwa ukabila, mi sina hiyo. Watu sahii wanafaa wakuwa nao wa kulingana vile kuko intermarriage ndio itamalizia hizi story mingi za ukabila mobi Kenya yetu. So ile nyumba ndogo nayo kijana mkubwa anaitwa Uli Hemstetter, ni jina ya Kijamani kulingana na best yangu mwenye nilikuwa namtrainisha kitambo the year 2006 huko. Wa pili anaitwa pia jina ya Kijamani Peter, si Peter, Peter Sebastian. Alafu kuna ule mwenye pia sasa amezaliwa kuna 3 months, huyo naye anaitwa Brent. Naye mimi kwa nimetoka side tofauti, lakini saa yeye naye nimemwanzisha jina ya Kisapere ya Kikuyu kulingana na jina ya baba mamake, anaitwa Brent Warashi. So watu wangu, mafans wangu wa Takid Master, kuweni ready kwa hii kitu na come very soon ya Keeping Up with the Takids wenyewe. Ndio hii hapo sasa.